Naitwa Samwel Warioba Gunzar, ni mkurugenzi wa halmashauri ya Simanjiro katika mkoa wa Manyara. Ndugu mwandishi, kama ambavyo umeweza kusikia kwamba sisi halmashauri ya Simanjiro tumeweza kufanya vizuri katika vile vigezo vilivyokuwa vimewekwa kwa ujumla wake katika swala zima la mapato, lakini na vigezo vingine vya kupeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo, kwenye kukopesha akina mama, vijana pamoja na walemavu. Lakini sio hiyo tu, tumefanya vizuri pia katika ujibuji wa hoja za CAG na mambo mengine kadha wa kadha. Nichukue fursa hii fupi kwanza kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani ambao wameweza kutusimamia vizuri, lakini pia niwashukuru pia kipekee watumishi ambao wameweza pia kama watendaji wameweza kutekeleza wajibu wao na wameweza kutekeleza majukumu yao kama ambavyo ilivyokuwa inawapasa kutekeleza. Tumefanya vizuri, tumeshika nafasi ya pili kitaifa, lakini na imani na malengo yetu tulivyojipanga kwa kuanzia hii robo ya kwanza, tunataka sasa kwenda kufanya vizuri zaidi, tuwe washindi wa kwanza kitaifa ili tujulikane tumefanya vizuri. Tumepangana vizuri, mimi pamoja na wenzangu, wataalamu wenzangu, lakini pia tumeweka mkazo mzuri tukiwa pamoja na waheshimiwa madiwani ambao ndio wanaotusimamia kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vile vya mapato na kubuni vyanzo vingine vya mapato ili kuweza kuongeza mapato. Lakini kingine kikubwa zaidi ni usimamizi wa mapato, kwa sababu inawezekana ukawa unakusanya lakini bado kukawa kuna matundu kwenye ndoo, matobo yani unakusanya lakini zinapita. Kwa hiyo lazima kama halmashauri na mimi nikiwa kiongozi wa Simanjiro kama mkurugenzi nitalisimamia hilo na kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri ili tuweze kufikia malengo. Tumejiwekea malengo, tunataka tuvuke yale malengo, tuonyeshe sasa kwamba sisi Simanjiro tunaweza. Nakushukuru sana.
Unajua mnaweza kufanya mambo mazuri alafu nyinyi wenyewe mkaonea haya kujisifia. Unajua watu wengine bwana mambo. Hii ni kazi ya mikono yenu, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wataalamu kiongozwa na mkurugenzi. Ni vizuri muone haya. Msionee haya kuona fahari kwa ushindi ambao halmashauri yetu imekuwa halmashauri ya pili kitaifa. Ni jambo la kujivunia, lakini Waswahili wanasema mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Sasa tusije tukabweteka tukaacha kusimamia tukafanya kazi ambayo ni muhimu. Kwa hiyo tuendelee kukusanya mapato, tuzibe mianya yote ya upotevu wa mapato, na pale ambapo kuna haja ya kushirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya, tuendelee kumshirikisha na kutoa ushirikiano wa pamoja kati ya serikali kuu, halmashauri, kwa maana ya madiwani na kwa maana ya watumishi wa halmashauri. Tukifanya hivyo, umoja wetu, mshikamano wetu ndio utakaotekeleza ilani ya uchaguzi na itaijengea CCM uhalali wa kuendelea kuongoza.
Tumejitahidi kwa kipindi hiki kuhakikisha halmashauri yetu inakwenda vizuri. Miradi ya kwetu ya Simanjiro imetubeba kwa sababu kazi inafanyika, lakini tusibweteke. Kuhusu mapato, mkurugenzi, utoke ofisini sasa upambane tuone matokeo. Ukiendelea kukaa ofisini na watu wanaendelea kufanya yasiyoeleweka kule, tutazidi kwenda kuharibikiwa. Mapato ndio roho ya halmashauri. Ndugu zangu, na sisi waheshimiwa madiwani kwa maeneo tunayotoka, sasa mkurugenzi ashushe kwa hili la mkaa barua kwa watendaji wote kwamba eneo lako tukikuta mambo yanafanyika yasiyoeleweka, tunaanza na watendaji walioko kule, lakini hata na sisi tutoe taarifa kama waheshimiwa madiwani. Mkurugenzi ameeleza vizuri kwamba pale ambapo mtaona msinyamaze, mpigie simu usiku, mchana, wakati wowote kumpa taarifa. Na mkurugenzi, mimi nikuombe pale ambapo utapata taarifa, fika maeneo yale. Ikitokea labda huko mbali, tuma watu wetu, wataalamu wetu wafike pale. Mimi nataka niseme tu kuna wataalamu wetu wengine ambao wamejenga mazoea sana, labda wamekaa miaka mingi mpaka wametengeneza himaya ambayo ni aibu. Haiwezekani kila siku unaimba majina ya watu watatu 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 wanne au wangapi, ambayo kila siku wako eneo moja na hamna mabadiliko.